Wakala wa vipimo nchini kimeeleza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kukabiliana na matukio ya udanganyifu uliokuwa ukifanywa na wauzaji wa bidhaa mbalimbali kutokana na matumizi ya mifumo mipya na ya kisasa inayohakikisha matumizi sahihi ya vipimo hivyo. Kutokana na hatua hii, wakala wa vipimo amewataka Watanzania kuzingatia vipimo sahihi vilivyowekwa kisheria ili kufanikisha utendaji wa kazi. Taarifa zaidi na Neema Ndeto.
Kaimu meneja wa elimu, habari na mawasiliano Irene John amesema kutokana na mabadiliko ya teknolojia, mamlaka imekuwa ikitumia gharama kubwa katika ununuzi wa vifaa vipya na vya kisasa kuhakiki vipimo kwa lengo la kumlinda mlaji.
Tunasema kwamba wananchi wazingatie vipimo sahihi. Mafungu, madebe, makopo, hivyo sio vipimo jamani, ni vipimo ambavyo ni batili, ni vipimo ambavyo vinamnyonya mkulima. Unakuta mtu anaenda kule shamba ananunua kwa vipimo sahihi, lakini akuja mjini, ananunua kwa vipimo ambavyo ni batili kama madebe, mafungu, rumbesa, lakini mwisho wa siku yeye akija mjini anakuja kuuza vizuri. Kwa hiyo kwa wakulima na wenyewe mzidi kuwaelimisha huko, wasikubali kuuza kwa rumbesa, watumie vipimo ambavyo ni sahihi. Hata mnavyoingia kwenye mabucha muangalie, je, hilo jiwe linalotumika limehakikiwa na wakala wa vipimo? Kwa sababu sisi kila mwaka tunaweka muhuri ambao unaonyesha kwamba huyu mtu amekagua.
Kwa upande wake, meneja wa shughuli za vipimo Richard Kadege akabainisha changamoto iliyopo katika sheria inayotumiwa na wakala wa vipimo ya mwaka 1982.
Kwa wakati ule adhabu kama zilivyo sheria zingine zilikuwa imewekwa adhabu ambayo kwa wakati ule ilikuwa inaumiza. Ukweli ni kwamba kwa mujibu wa hiyo sheria ambayo ilipitishwa na bunge mwaka 1982, adhabu ya juu kwa wakati ule kwa kosa la kwanza aliyekiuka mambo ya vipimo alikuwa anatozwa faini shilingi 10,000 na ya juu kabisa ni shilingi 2,000 au kifungo cha miaka 3. Sasa sisi kama watekelezaji hatuwezi kutekeleza kitu nje ya sheria inavyosema. Kwa hiyo tumeanza kukitekeleza fikiria mwaka 1982 adhabu ya shilingi 10,000 bado mpaka sasa hivi inatambulika kisheria. Kwa hiyo tumeliona hilo na tuko kwenye mchakato wa kuiamend au kuifanyia marekebisho hii sheria angalau iendane na wakati wa sasa hivi. Ukiuliza mwaka ule dola kipindi kile mwaka 82, hata mimi na wewe hata kumbukumbu haiwezi ukaipata.
Wakala wa vipimo ni mojawapo ya wakala wa serikali ambayo ilianzishwa mwaka 2002, ambapo inatumia mifumo minane ukiwemo mfumo wa mahudhurio kazini, mfumo unaomwezesha kiongozi kutuma taarifa zake kwa walio chini yake, mfumo wa utoaji wa hati ya usahihi wa vipimo na ufuatiliaji wake, mfumo unaorahisisha uandaaji wa ripoti na mfumo wa kutunza na kutoa taarifa za kifedha. Neema Ndeto, Star TV, Dar es Salaam.